Nende Icompact Set aka Isanduri, mchungaji na mtumishi mwenyewe.
Umeshasema.
So Ango, you are wasting our moment.
Yeah. Fanyeni namna hivi. Mimi nimeonelea ya kwamba education is the key.
Very nice.
Yeah. Unaona?
Nani amekata?
Masomo ndio kifungu, si ndio?
Ni sawa.
Si hata kifungu ya magari unakuanga nazo hata.
Mmekuja vizuri nyinyi, nataka muende shule. Nataka mrudi shuleni.
Sasa Ango na hii ukubwa yetu.
Hakuna kitu kingine. Okoma namna gani?
Ngoja, sisi tulifika class 7.
Na ikatutosha.
7 category of
Hebu hesabu 1 2 3 4 5 6 7.
2 3 4 5 6 7. Wewe ulifika 3.
Nani akombe?
Ulifika class 7.
7.
Sasa fanyeni namna hivi.
Grade 7.
Mtaanzie kwa hiyo class 7, muende 8, muende university. Heri tuuze shamba lakini nyinyi muende shuleni.
Ango, sikia, sikia. Akili ni nywele.
Na kila mtu anasaka.
Mimi na maisha yangu haitanisaidia.
Eh?
Mimi niko nazo hata hizi. Hizi ni nywele zangu. Na hizi. Ama tufanye hivi.
Sikizeni vizuri. Hata muongee namna gani nyinyi mnaenda shule. Kama mtaki kwenda shuleni, eh?
Fanya hivi.
Tumekubali.
Tupe pesa ya uniform.
Eh?
Pesa itakuwa pocket money. Wewe nunua uniform.
Tupatie ya nunua uniform.
Mtaenda shuleni.
Shule umesema nataka kwenda ile wanasemanga forward forever never backward.
Alafu
Hiyo moto.
mimi nataka ile hapa kutu iko.
Hapa kutuni ya watoto watoko.
Yote iko. Msikuwe na wasiwasi. Kama ni uniform mtapata. Kama ni nini za kwenda nini shuleni nini pocket money mko nayo.
Pocket money
Kama ni lunch box.
Lunch box.
tutakula shule.
Hakuna wasiwasi.
Lunch box.
Twende kwa shule tupeleke.
Sasa fanyeni namna hivi.
Ni wapi? Ango, na chini ya shule umeamua inaitwa
Wacha chini ya shule bora any school.
Eh?
Bora uhai.
Si mnaanzia tu hapa chini ya miti nini primary school.
Any school.
Mama inakuwa mzuri kabisa.
Sawa tu, haina shida.
Haina shida, bora tumesoma.
Hata nilisikia pia mheshimiwa hapa alisoma hapa.
Ama mnataka nimrudishe class?
Alisoma chini ya mti primary.
Ama mnataka nimrudishe class nzuri?
Hapana.
Wewe ndio tukusomee. Wewe Ango. Hapana, nimekuambia tu vizuri.
No. Mimi najua vile nimepanga.
Una agree haraka.
No. Niko na plan B.
Ache sasa.
So unajua mchomba anakuanga mali ngumu.
Yeye najua, yeye alizaliwa kuwa mkumu, kichwa ngumu, mali ngumu.
Pesa ya trip tutakuwa tunakula.
Mama Kepengeza atakubali pesa itoke.
Pesa. Pesa kuna kitu inaitwangwa tuition fee. Tutakuwa tunakula. Hiyo shule hatuendi.
Na ulijuaje hizi vitu?
Vitu ni mbele nimekaa hapo nikafikiria. Unajua mimi nilizaliwa saa 6 ya usiku.
Oh, kuna kucha.
Wakati dunia imetulia. Wakati the world is on the pause. Sasa alafu akisema mambo ya kwenda sijui visiting, tunamwambia visiting hakuna.
Utupe pesa hiyo hiyo ungekuja.
So
Wamesema kama ukuji unapeana pesa ya visiting.
si ati nilikubali tu, mimi nilijua.
Oh.
Mimi nilijua.
Kumbe wewe nilikuwa nachanga unaingia tu box pale.
Asiwezi nani?
Kwa sababu na hii ukubwa yetu imagine tuko
Na ndefu wewe unaenda shule na ndefu.
Si ndio nilikuwa najiuliza utakaa aje kwa class. Ati sasa uko sema A, sema B.
Ile kitu bu.
Mpaka saa ngapi?
Sasa yeye atatupeleka tu si aone tukiingia kwa shule.
Tukifika kwa shule tuseme sisi tunatafuta kibarua.
Tukifika kwa shule tunasema sisi tunatafuta kibarua. Uniform ni sisi tunajishonea.
Tuseme si hata tulikuwa tumeamua uniform ya kazi ifanane na
Pale niliona mahali wanauza vinyasa mzuri. Unanua ya kala ingine, mimi na ya kala. Hapo 30 30 na tumwambie uniform full ni 1500.
ndio
Mpaka sweta 2000 mpaka tai.
Oh, mpaka sweta, mpaka tai, socks, viatu.
Sasa
Alafu kitu ingine ninafikiria trip.
Trip tunakula.
Alafu si trip tunaenda Kangemi pale kwa kuona makari za ushako.
Umeenda mbali. Umeenda mbali. Hapa. Hapa alafu tunapiga picha.
Oh, si mahali mbukinye.
Sasa tufanye hivi. Twende sababu unajua ako karibu kurudi.
Anaweza pitia hapa tupate.
Arudi apate tumeshajipanga.
Kumbe akili yako ni ya mtu mmoja.
Mimi nakwambia.
Manze jo. Niko nusu chuo.
Awe eh?
Sasa unafanya nini? Nikishikwa nitasema aje?
Pesa lazima nikujie, do yangu lazima nikujie, unaona?
Ah, manze jo, hata kama ni busy, nikishikwa nitasema aje?
Utashikwa na utashikwa, kwanza leta do yangu.
Ah, manze unachoma man, unachoma, unachoma.
Leta do yangu. We leta do yangu, harakisha.
Na leo nimekujenga sana manze.
Na kwani ni kidogo aje? Mali ile mali yote na watu wa Rwabe.
Nimekujenga bana. Hakuna asi chuo.
Ah ah, we fanya aje?
Nimekujenga man, hata kachwani hakuna manze.
Ah ah, we unajua nini? Ngoja, relax, relax, relax.
Ah, manze, tena utachoma bana. Bila tenje siwezi fanya biz, siwezi fanya biz.
Uko
Nitafanyaje biz bila tenje?
mali zingine ziko wapi? Mali zingine ziko wapi?
Ah, manze hizo Nijenge tenje.
Wewe ukimaliza mahali utakujia tenje, sawa?
Ah, manze sio hivyo.
Niko sure huwezi kosa kingine wewe.
Ah, manze utachoma bro, utachoma.
Wewe.
Ah.
Unacho.
Sha mode sha.
Fanya namna hivi. Patia ule kijana wa boda boda.
Wewe mzee.
Anore gift.
Mzee. Mzee. Wewe babangalia.
Patia yeye apeleke nyumbani.
Wewe wacha kunilenga.
Ndio.
Kata simu.
Sawa sawa, kwa taongea.
Kata. Sasa wacha maneno mingi. Nimesikia unapeleka mtumishi na mchungaji shule. Mimi pia naenda hiyo shule.
Eh?
Mimi pia naenda shule.
Unaenda shule kufanya nini bwana?
Sikusoma, kwani shule unaweza enda kupika? Wacha mchezo, nataka kuenda kusoma.
Ukiangalia mtumishi, uangalie mchungaji. Obulangata yake inatoshana na yako. Mimi naona wewe ni mjanja.
Nini?
Kama ni kubanjia kizungu, unajua kubanjia ruzungu.
Hapa si kubanje ndio nini tena?
Eh? Sikuongea.
Kuongea, si kuongea, mimi nataka kusoma. Na kama ni uniform itakusumbua, mimi nakuja nikiwa ready made, nakuja mpaka na uniform yangu.
Sandaji, unataka kwenda shule?
Eh? Mimi nataka kwenda shule. Ama ni venye hao wanatoka kwa familia yako ndio unawasaidia. Mimi juu ni pande nyingine, mimi hutaki kunisaidia.
Ah, si mambo na si mambo na kubagua.
Wewe nakuona sana.
Ah, si mambo na kubagua. Na kwa nini wacha tangu ngoja nikuulize. Kwa nini unasisitiza tu kwenda shuleni?
Shule. Si nataka kusoma.
Eh?
Nataka kusoma.
Kusoma tu, hakuna kitu nyingine.
Hakuna kitu kingine, mimi yangu tu ni masomo ingie vizuri, unaona?
Hakuna wasiwasi kama unataka kitabu, utaenda shuleni.
Haiko sawa. Iko sawa.
Eh, si ndio?
So kesho nikuje mapema.
Kesho wewe jipange vizuri.
Aha.
Sitaki ati yo mama Kebenge si aseme ati mimi nabagwanga watu za kwao.
Aha.
Mimi napenda tu kila mtu.
Aha.
Eh, so fanya namna hivi uniform iko tayari mzuri kabisa.
Uniform iko. Hata nilikuwa hata socks, hata before niku approach nilikuwa nisha window shopping nilikuwa nishaanza.
Eh. Si nakwambia unakuwa kijana na maendeleo hata nashindwa shuleni. Unaenda kuongeza nini kwa Blangata?
Huko ni vitu mbili tatu, mwalimu anichanue chanue pale, alafu itakuwa iko sawa, si ndio?
Eh. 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 Sasa fanya namna hivi.
Aha.
Juu kwa sababu nilikuwa naenda kuchukua nini zingine za kina mtumishi.
Nini hizo?
Eh?
Nini hizo?
Kuna vitabu inabidi niongezee wao. Eh, walisema sijui primary science, sijui primary mathematics. Twende tuchukue.
Aha.
Nikuchukulia vitabu mbili mambo iko sawa.
Aha. Nani kama wewe?
Which class are you coming from?
For blue.
4 blue.
Nilikuwa na chemistry huko.
Okay, I'm heading to 2Y. Maybe you can see me after the classes.
Really?
Yeah.
Is there anything wrong?
Nothing wrong, but you look very beautiful today.
Hey, kweli?
Yeah.
So I shall see you because
Yeah, make sure you see me. Immediately you come from class, make sure you see me. Is that?
Sasa sasa unaenda tu wae nini?
Then the 2Y, and then from there, I'm having a board meeting, and then immediately after the board meeting, or we meet for Nyama Choma. Maybe you can meet up at a Nyama Choma place in the evening. Is that okay with you?
After the school, eh?
Yeah, of course.
Lakini kabla hiyo, you had a double maths.
Yeah. Yeah.
Uko 4 blue jioni.
Yeah.
How about I pick it?
Wait a minute. Huyu kijana, I'm sensing that he's doing something fishy.
Huyu si ni yule mwenye alikuwa na kesi juzi. Sijui anafanya biashara shule.
Yeah. Can you find out what is disturbing this boy?
Ni yeye? Aha. There is something wrong and his company, so we should really make a follow-up.
Yes.
Na wazazi wake wanafaa waitwe. Because I am suspecting he is the bad influence, eh?
Immediately.
He's the bad potato. Alafu unajua ataharibu watoto wengine wa shule. Hata kuna newcomer mwingine I saw na yeye.
Sana. Yeah.
So I am really worried.
He's not a good...
Anafaa wazazi wake wapigiwe simu and something needs to be done.
Fine. So, remember in the evening.
Something needs to be done. Make, yeah.
Let me go to class. Remember in the evening.
So I pick your lesson. Tuta replace next.
Yeah, of course. Go to my lesson. I can go to prepare the boardroom. And then we... But ukumbuke jioni.
Tuta hook up.
Aki, don't keep me waiting.
I'll try my, you know, I can't promise.
Don't keep me waiting.
You can't just surprise me with unipange sai. I have to be told days prior so that anyway, but I'll try.
Make sure, make sure.
I'll try.
Okay. See you then.
Sawa, asante. Have a good day.
Okay.
Haya.
Fine.
Usiseme ati jombo ako saidia hapo. Mtumishi, kwani mnafanya nini huko nyuma?
Yeah. Nani harakisha tuende.
Unajua interview inaanza saa 2 na bado mnaregarega huko.
Pole ango, pole.
Ni huyu alikuwa na supa.
Nilikuwa napangusa nini? Viatu na hii panga.
Na si usimame vizuri kama mwanafunzi.
Ama mtaki kwenda, kama mtaki kwenda
Nani
Wewe
mwambie.
ameka? Si tumekucha, si uone
tunaenda.
Eh.
mpaka tumevaa uniform.
Mnajua interview inaanza saa 2 na ni vizuri kufika kwa shule mapema sana.
Sasa unaleta maneno mingi.
Ango, si ungesema tu interview ya nini? Si ungesema tuingie tu twende tu class mara moja.
Sasa ukoremba nyatu.
Unajua kabla muingie kwa class nyingine lazima wafanye interview kujua kama
Uwezi mpea kitu kitoko tupite.
Tumalize hii vitu ya interview.
Tupass.
Si ni watu tunajua kitu tunafanya.
Mpe 200 tupite. Sasa watu wa ndefu wanaenda kufanyishwa interview.
Fanyia interview na watoto wa nini hapo class 7.
Sasa watoto watatuangalia aje? Wewe mtafutie kitu tupite.
Kwanza vile napeleka nyinyi shuleni. Nataka mfuate vitu tatu. Vitu ngapi?
Sio umesema.
Vitu tatu. Kuiba mali za wenyewe, mimi pana nataka kusikia mliiba mali za wenyewe.
Wewe umesikia tuchaiba.
Kitu la tatu. Kuchokozana shuleni. Wewe mchungaji umezoea kuchokoza watoto wenyewe.
Sasa mtu akonge ndugu yangu nikiona.
Kwanza Santachi yako wapi?
Msandaji ni wa nini?
Santachi kwani tunaenda naye?
Si mnaenda na Santachi, mnaenda mara ngapi?
Ah bwana, Santachi abaki hapa afanye.
Ango, kwani wewe umekaliwa hata yeye na mama Kitonga?
Kukaliwa namna gani?
Huyu mtu aende asomee kwao.
Kwa unajua kwao ni wapi?
Si ulipeleka mahali huko?
Acha atatuambia vizuri, labda ni mtoto wake. Ule
Pamba kupa mtoto wake, unajua mtoto wake ni kusema namna gani?
Nufunisha usomi nyamwana kale wowo.
Si upeleke mtu asomeshwe kwao.
Mchungaji.
Huwezi
Sorry.
Pana ongelesha mimi namna hivi.
Ai, kwani mlikuwa mmeniacha?
Wewe unaenda wapi?
Eh? Ai.
Unaenda?
Eh? Si shule, kwani nyinyi mnaenda wapi?
Unaenda wapi? Wewe unafundishwa na nani?
Sasa angalia, wacha hivyo.
Eh? Sina mwalimu.
Angalia amenunuliwa mpaka viatu.
Eh?
Na huyu ako na viatu, si tuko na sport shoes.
Tai yangu na yako inafanana. Tuko sawa.
Sasa nataka msikilize vizuri Santachi.
Ehe.
Nilikuwa naambia hao wafuate vitu tatu.
Tatu.
Kuchukua mali ya wenyewe shuleni, kuibaiba kalamu ati mlikuwa mnaiba kalamu kitabu.
Ah, mtu akiweka kitu mbaya tutapita nayo, tutamwekea vizuri.
Hatutapita nayo, tutapea mwalimu, tutaweka tutafute mwalimu.
Tunachukua.
Hawa wataiba, ehe, msiibe.
Ama tuchukue tupeleke police station.
Tutafikiri ya kuiba.
Hakuna shida. Nikipigiwa simu ati mtu ameshikwa na polisi, ni nyinyi wenyewe mtaenda kujitoa.
Kwani unatupeleka shule police station ama unatupeleka kwa simu?
Ah, polisi. Unatuanza kututishia mchomba.
Wewe pia uko na masheria sheria mingi.
Si utupeleke shule.
Ni shule tunaenda ama ni police station?
Na wewe unaongea kana nani kwa hii familia?
Eh? Mimi ni mtoto wa bibi.
Eh.
Mimi ni sister, mimi ni shemeji yake.
Huyu ni baba yako.
Shemeji.
Nisikilizeni vizuri.
Anyamaza, tutakuonesha.
Tutajua tu.
Vitu tatu: kuchokozana, kuchukua mali za wenyewe. Ama nisikie mmechokoza mtu wowote ama mwalimu. Hapo mimi sitakuwa.
Ango
Ni
Wewe
mimi nasikia.
nyinyi wenyewe mtabeba mikono yenu.
tupange.
Ango mimi nasikia njaa.
Pocket money, pocket money, si ndio?
Tupe kitu ya mfuko.
Pocket money.
Question simu ziko leo.
Pocket money.
Pocket money, eh.
Hakuna wasiwasi, nitapea nyinyi pocket money.
Eh.
Shilingi 30, shilingi 30, shilingi 30, 30 bob, 30 bob, 30 bob.
So leta 100 nitawapea 30 30.
Eh?
Uleta 100 nitawapea 30 30 nipaki na pala.
Nitapatia Santachi hizo pesa abebe.
Eh, mimi leta niwagawie.
Huyu ni mtoko.
Unapea aje Santachi mtu wa nje pesa pana.
Mtu wa nje.
Mtu nje namna gani?
Angalia tamu yako.
Nani anajua hesabu? Nani anajua hesabu? Eh.
Okay.
Sawa sawa, si ndio?
Haina shida.
Hakuna maneno mingi, twende shuleni mfanye interview, alafu tujue mambo itakuwa namna gani.
Let is first, let is first.
Twende. Sutembee ladies first.
Piteni, piteni.
Twendeni tuharakisha bana, nani tusichelewe.
Lakini mchomba vindu vyokhola bireita.
Ufanye si nani tuende ndakuonesha.
Unapea aje mtu wa nje pesa? Ni sawa. Sila ndipo.
Naongea na wewe ukiongea, unaongea, unaongea.
Kusoma tu tutasoma.
Sister, hala habari yako?
Unaita mwalimu wako sister.
Wacha. Sorry.
Madam Jane.
Excuse me.
Yes.
Madam Jane.
Madam Jane ni jirani ujangu.
Eh, eh, shh.
Eh?
What's wrong? This is an office. What's wrong with you?
Hawajui kizungu
Hamwezi
We
mwalimu, hawajui kizungu.
nyamaza?
are tumenyamaza.
Huyu mzee ni nini sasa?
Si mzee, huyu ndio teacher mkubwa.
Hawa ni wagani?
Let them first keep quiet, eh?
Oh, sorry.
Okay.
Can you please speak in Swahili because we cannot get you?
So,
There's something passing. English is going on.
na mmekuja shule aje if you
Eh?
Si iko,
don't know English?
We just came walking.
si tumeingia. No, we pass.
Haya, sawa sawa. So
Nduthi ilituweka kwa gate.
Huyu
mwalimu, these are
Yes.
huyu si akae chini.
the students. Hey, hey, shh.
Sit her down.
Hey, hey, hey.
Sit down.
Tafadhali maintain silence, eh?
What is wrong with you?
Mwalimu acha
Mchungaji nyamaza.
These are the
Ni nini sasa?
nyamaza. Nyamaza.
Nimenyamaza.
Haya.
What is
Lazima mniambie what.
No.
going on here? What is going on here?
Nothing.
Mwalimu, anza.
Usijali, acha kunywa,
Okay.
So these are the students ambao walikuwa wakuja shule
acha kunywa.
Yes.
Okay.
interview
Yeah, yes.
Yes.
and tukawaambia wakuje leo. Take your bag, eh?
Toa.
Ni sasa okay.
Toa. Hii hapa ni pa vitabu.
Toa hii nini tuwekelee hapa.
Nani wa?
Nataka kuiona.
Just usumbula jina.
Tutafukuzwa na siku ya kwanza.
Itapotea.
Unajua hivi ndio interview imeanza na unataka kuharibwa hapa.
Sasa tutafukuzwa na siku ya kwanza.
Baki itapotea.
Tulia.
Please reduce the marks.
Ah ah.
I think
Ah ah ah, pole.
No, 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 sorry.
We are sorry.
Sorry, sorry. I should not take this boy.
Sorry, sorry.
Apology, apology.
I should not take this.
Apology.
No, no,
Ah ah ah, apology.
Can you
apology accepted.
They are nuisance.
excuse me, excuse me, mtatoka nje tafadhali.
Yes.
Pole.
Pole.
You will walk out of
No, for
Pole.
my office.
security purposes.
Nani sema pole, sema
You
Sema
pole.
will walk
pole.
Si umeshasema.
out.
Sema
Sema. Ah.
Okay, now.
Ni nini?
Pole pole.
Na wewe bado unaniangalia?
Pole, pole.
Piga magoti.
Usimuangalie we pia.
Pika magoti chini.
Hey.
What is wrong?
Sorry, sorry. Oh, pika magoti.
Sawa.
Wewe nilikwambia unyoi nywele, haujanyoa.
Haujasikia?
Ngoja mzazi wako ako njiani.
Brayo,
Na huyu mwingine.
Did you call mzazi wake?
Brayo, Brayo, we Brayo, we.
I call the father.
Lakini ni nywele bana.
I call the father.
Mzazi wako atakuja and I think you should get another school.
Tafadhali, let us just continue.
We
Ah, ah, mwalimu, mwalimu,
He's wasting time.
can't continue with you this way.
He's
Wewe
mwalimu, mwalimu,
wasting time.
nyamaza.
msamehe, msamehe,
Let us continue.
Okay, for now,
msamehe.
give them an interview.
Msamehe.
Yeah.
We see if they are fit to. But hawa, they are
Yes. Eh.
We fit, we fit.
nuisance. I'm
We are not.
Hey, can you
We
changing my mind.
cooperate?
No.
fit, we fit.
We are nuisance.
We very fit.
Amesema we are nuisance.
Yeah.
Yeah. Pen, saidia na kalamu.
Nisaidie yako. Mwalimu nipe kalamu.
But you came to school.
Yeah, we can.
Yeah, but we paid.
Without pens?
Eh.
Oh, so he said everything is provided.
Si yangu alilipa school fees. Everything is available.
Eh.
Yeah.
Free primary education.
Leta hii yako wewe.
What is wrong with these boys?
Wacha niandike jina nikupe.
Why is she laughing at you?
Niandike jina yangu ya ile ya nyumbani.
Anza ya nyumbani.
Hii okay.
Na capital letter, capital letter.
Hii ni Kiswahili ama teacher?
Ka okay.
Silence.
Ama kutu.
Mu chu
Mu mu
I think we should give them oral
Eh?
mu
test.
Ah, hiyo achana nayo mwalimu, hiyo
mu.
Hatutaki.
Oral interview.
achana tu nayo.
Mu.
Yeah, they can hardly write.
Aya, excuse me.
Eh?
Angalia.
I can write.
See, this is M.
Nimeanza na
They can hardly write.
Hmm?
mpo mchungaji.
Okay. As your parent is coming,
And you please cooperate,
Okay.
Okay.
enda kwa class.
tafadhali.
Tulieni, tulia.
Enda toka hapa. Toka nani wasee toka.
Toka. We.
Toka hapa enda kwa darasa.
Enda na usome bana.
What is wrong with this boy?
Why is she not listening to you?
Are you the discipline master here?
So
He was in the church.
Wewe ni mwalimu?
Huyu ni scout,
Okay.
Scout.
Kalkai.
Hey, this is a school.
Swahili.
Nyamaza. This is a school.
Nyamaza.
We know.
That is why we are here. Yeah.
Hawa sasa, I think they cannot.
Yes.
High school, they cannot.
Eh?
Okay, what we
Put us.
Hawa sasa tuwapeleke.
do, ngoja, what we do,
Sunday school.
Yes.
Mhm.
kwanza wafanyishe hiyo oral interview
Oral ndio nini?
Hmm?
and then
Oral ni hii ya kukula.
Huyu
Mwalimu sema na Kiswahili hawaelewi.
Oral ni ya kukula.
jina lake, hey,
Oh.
Nimeandika
silence.
Uh-huh.
Huyu jina lake ameandika, amemix small letters na big.
tutatoka nje.
Bora si ni jina yake,
Zote zote ni zangu, ni
Mwalimu
si ni yake.
zangu.
hawa ni wajinga.
We Sandaji.
Nani?
Okay, now
Na nasema ukweli.
Sandachi.
Nasema tu ukweli.
andika jina lako.
Unajua wewe si huyu hata si wewe.
Andika jina.
Andika.
Andika jina lako.
Leteni mimi niandike.
Najifanya hapa.
You don't have a pen.
You
Nipatie kalamu.
Nisaidie tu yako.
don't have a pen.
Nisaidie tu ya. Unaona mimi amenipea.
Sandachi.
Haraka haraka.
Sandachi ni ile kiatu ya ile koti.
Lihotio, uandika paka hiyo lihotio.
Wachana na hiyo.
Weka
Hiyo uweki shule.
My friend, nyamazeni.
lihotio.
Wewe, what are you doing? Fanya kenye unafanya, achana na hao.
Paka yake hiyo jina ya nyumbani.
Lihotio.
Hiyo siweki.
Haya.
Mwalimu.
Mwalimu kwani ana jina moja kama mandazi?
Wewe wachana na maneno. Si amesema tuweke.
Weka huyu mtumishi.
Yangu si alipewa na Ango alimtext.
Hey, nyamaza. I think for him
We are okay.
For him is
it's not bad.
Yeah, it's not bad.
Write your name here.
Write your name here haraka.
Sasa si Ango alisema
Andika jina yako tutakukonga.
Andika jina, wacha maneno mingi, wacha
Ango si alisema atatext.
And this is an office, please.
andika.
Yeah, this is an school.
You have to keep quiet.
Si umwambie.
Hii ni shule tunasema
Yeah.
Walikuja na nani hawa? Walikuja na nani?
mnanyamaza.
They seem
Sawa.
Wacha uone ajui.
to be familiar.
Wacha kukunja.
Mbele mbele.
Wacha.
Ah, ah.
Sasa anakunja.
Nyamaza. This is an interview.
Haya, andika.
Double M.
Andika hivi, hivi kuja chini, hivyo juu.
Don't interfere.
Yeah, it's interview.
Oh, sorry. Huyu ameanguka.
Wacha kuchora.
Wewe umeanguka hata ni siku ya kwanza.
Unachora ng'ombe.
This is an interview. You're not supposed to
Oh.
Unachora.
copy. My friend,
Yeah, sorry.
Yeah, you are copying.
don't show him how to write his name.
Yeah, okay, yeah. Wacha kuchora ng'ombe.
He understands.
What?
I'm understood. Wacha nichore.
Ah, excuse me.
We have a very big task.
Yeah, very big.
Why are you laughing at my
Here.
These boys,
drawing?
This is very
Tokeni tu nje kwanza.
we have a very big...
We will call you back.
No, what you do is, eh?
No.
We will call them back.
No, what you do is this,
Yeah.
Mwalimu, sasa hii hata ni saa 7 tungekulanga, si ndio?
eh? Because the parent...
Tukingojea.
Hey, quiet.
Nyamaza, nani?
What you should do, call the parent.
Hey.
We don't have.
We don't have Ango is here.
I think for him, they cannot fit in the high school. That one is clear.
Yes, yes. Yes.
They go to the primary
Yes.
Hey!
section, and I think he will go to class 7.
Eh?
Okay.
Now
Kwa
These two,
wengine, they can't
hivyo waliongea, hii ndio
Okay.
write their names.
mpango.
Eh?
Umeona sasa mchomba?
So, waanze class 3.
maybe 3.
Eh.
Hawa 3 wako sawa.
3 is okay. Yeah, 3 is okay.
3 wa
3 is okay.
Wewe acha kucheka.
Yaani
So it is
Ango kwa hivyo
Wacha waende 3.
done.
mupanji.
wewe umepewa 200 na ndio upitishe huyu, si ndio?
Waende tu 3.
Wewe hata jina haujui.
You have given ni jina nini?
Oh, excuse me.
Sijui nini. Ni nini unaniambia nyinyi
Get out.
Utafunja meza ya
mnaniambia?
Get out of my office.
shule.
Mnaniambia nini?
Tafadhali.
Kwanza wacha twende tukule ni saa 7.
Twende. Kwende kwa kitchen.
Twende tukule twende tukule.
Kwa kitchen ni huko.
Twende tukule. Nini mnatuambia?
Tunaenda.
Ay ay ay.
Mwezi tuibia.
Ai, lakini
Class 3.
Twende wewe wacha twende tukule.
kweli. Hao watasoma hata wakiingia hata hiyo class 3 kweli.
Mi nashangaa. Look at, they can't keep quiet.
They won't do it. Let them look for another school.
Kwani walitengenezewa na redio kwa mdomo?
Wacha watafute.
They can't keep quiet. Ah, okay, I need to catch up with another meeting.
They can't even listen to simple instructions.
What you do, call the parent, and you must tell him that these boys must behave.
Hey!
You cannot contain them.
Wacha tumpigie huyu hapa. Let us call.
No, what you do, because I'm heading for another meeting, make sure you call the parent and you tell them that for him, he can go to class 7. How are maybe 2 or 3?
Sasa huyo mwenye anaenda class 7 anaitwa nani?
They are here. Here is this Nini. We are 7. These two, I don't want even to see their paper.
Oh. Wa 3?
So what you do?
Bwana mwalimu.
Oh,
Eh?
is the parent?
He should be.
Mimi ndio mzazi wa mtumishi nene mchungaji.
Ah, na wewe umetulia.
Your boys are just...
Eh?
Hao vijana unaishi nao aje nyumbani?
Nilijua atafanya mzuri kabisa.
Hey,
Eh?
Ni kweli.
we have bad news.
Brief him, brief him.
Bad news.
Very bad news.
Yes.
Ndio.
First of all, hawajui kukaa kwa ofisi. They don't know how to settle down.
Hawezi tulia.
Waingie wanyamaze, they listen. They have like 3 mouths, 1 ear.
Ndio.
Hawasikii?
Yaani makelele mingi hapa hapa.
Wawezi tulia. Ndio hii wameweka bag, wamefanya nini? Wanachapa mwanafunzi. Wawezi tulia. Sasa tutakusaidia kwa sababu
Mago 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 mago.
Now we have a solution.
ya yes.
Unajua shida na hawa watoto.
Kuna walikuwa vijana wangapi wewe umeleta? There were two boys and mmoja alikuwa amefanya vizuri. The other two,
Ndio. Ndio.
Yeah.
hey, their case is beyond. Eh?
Kuna mchungaji, mtumishi, alafu kuna sandaji likodio.
Now, yeah, Santachi is the class mwenye anaenda class 7.
Sandaji is the one,
Ndio.
The other ones unawaita nani?
Mtumishi niende mchungaji. Unajua nakuwaga na makelele mingi.
Hao labda waanze class 3 kama wataenda shule, kama watasoma.
Yeah. Ndio tukusaidie. Ndio tukusaidie mzazi.
If at all they will be able to stay in class, jua hata kwa darasa, how are they going to behave kweli?
Others tuta
Unajua sasa shida, unajua ni watoto walizaliwa kwa kisiagi. Unajua ukizalia mtoto kwa regorego ama kwa kisiagi, makelele inakuanga mingi.
Sasa what you do,
Ndio.
wakuje kwanza, tujaribu class 3.
Ndio.
waingie class 3.
Waingie class 3, huyo mwingine ataingia 7. He's a bit sharp, anajua kuandika,
Ndio.
Aha.
he's a bit, composed, anajua what he's doing.
Ndio.
Huyo ataingia class 7 au aingie class 3.
Class 3. Huyu 3 3.
Sawa.
Na watakuwa kwa class moja.
Okay.
Sasa utafanya
Ndio.
They are such bad and terrible combination.
pitia kwa bazaar.
Hiyo
Ndio.
Pitia kwa bazaar.
combination si mzuri.
Ndio.
Hiyo combination ni mbaya sana. Pitia kwa bazaar, ulipe school fees hiyo kidogo na walipie lunch.
Ndio. Ndio.
Alafu wacha vijana waingie kesho.
Can you imagine hata wameshajipeleka kwa dining hall?
Yeah, because I need to go to the meeting.
Ah, toto.
We pitia kwa bazaar.
Ndio.
Make sure you arrange for my class how they will be taught. Si ndio?
Sawa sawa, I will.
Haya, pitia kwa bazaar.
Shukrani sana.
Haya.
Tafadhali saidieni mko.
Tumekusaidia lakini hao watoto wakienda shule ingine hawezi kubaliwa.
But yeah, alafu now itakuwa cooperation. You do your part, tufanye
Ndio.
We do our part.
our part.
Yes.
So that watoto wanakuwa something better.
Kweli kabisa. Vizuri kabisa. Chukua namba yangu, akileta tu shida mnapigia mimi simu.
Yeah, please.
Nasaidia nyinyi.
Yeah.
Okay. So what is your name, sir?
Unaweza chukua namba yangu. Mimi naitwa Breakfast Mabangali.
Na sasa what is the connection between wewe na watoto?
Hashtag komba tukikuja. Hani watoto ya ndogo yangu. Sasa mimi ndio nakaa na hapo Nairobi.
Oh. Haya, sawa, 07.
0790000456 nini? Saba weka 77 ndio.
Na make sure umetusaidia. Hawa watoto vile tunaona.
Ndio.
Ai, ai. Sasa tukikuita, make sure unakimbia. Si ni sawa?
Hakuna wasiwasi.
Haya, pitia pitia kwa bazaar.
Kukikuwa na shida mnapigia mimi.
Yeah. Haya.
Sana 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 sana.
Sande mwami. Sande Yesu. Khwakhitsa nende Icompact Set aka Isanduri, mchungaji na mtumishi mwenyewe.
Umeshasema.
Niweze kumshinda shetani. Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. Saisi 8 akiimba.